RAMMYGALLIS ametutembelea leo katika studio zetu za Global TV, lakini kikubwa tuko naye hapa, tutapiga naye stori mbili tatu kuhusiana na ishu zake ambazo zinaendelea. Lakini kama ufahamu bwana, huyu ni balozi. Balozi wa wapi? Atakuja kukujuza yeye mwenyewe. Juzi kati tukapata hilo dili. Bwana, kwanza hongera.
Asante sana.
Umekuwa balozi wa City Mall pamoja na City Mall Cinema. Dili kama hilo lilikujaje?
Niliamka tu asubuhi, nilikuta email ya wao kuniita. Nikaenda wakanifanyia interview kuhusiana na naweza nikawaletea impact gani wakinipa ubalozi. Nafikiri waliridhika na majibu yangu na namna ya kuwaeleza, strategies ya kuwafanya wao wafaidike, na ndivyo hivyo kikatokea.
Hongera sana. Kuna wasanii wengi ukiachana na RAMMYGALLIS, wengi tu ambao ni wa kiume wanaweza kuwa mabalozi. Kwa nini ilikuwa RAMMYGALLIS na walikuambia kwamba kuna msanii mwingine ambaye walimbonyeza lakini hakuwa na vigezo ambavyo wao walikuwa wanavihitaji?
Wameniambia kwanza wanapenda namna navo treat audience yangu kupitia social networks zangu, na labda pia walikuwa wananifuatilia hapo nyuma kwa sababu nimeona wameizungumzia zaidi kazi zangu za filamu za ndani na nje ya nchi. So wameona kitu ndani yangu na ndio sababu RAMMYGALLIS amekuwa balozi.
Vipi lakini mkataba umenona?
Yeah, nashukuru Mungu, na kikubwa tunaendelea kupigana ili tupate na ubalozi sehemu zinginezo.
Manake mheshimiwa wa utamaduni, sanaa na michezo Harrison Mwakyembe alikuwa akipigia vita sana hususan katika masuala mazima ya mkataba wasanii kama unakuwa na nyonyo fulani. Wewe umehakikisha kitu kama hicho hakiwezi kuja kutokea mbele.
Upande wangu mimi siwezi kulaumu chochote kwa sababu nimeridhika kwa kile ambacho tumekubaliana nao, na imani kama unaweza kuridhika basi manufaa mengine pia yatafuata.
Poa. Sawa. Tunaona ni balozi wa City Mall Cinema. Hapo sasa vijana Bongo Movie wanapata vipi fursa katika masuala mazima ya kuonyesha movie zao, films zao katika mall ile?
Kwanza kabisa ningeanzia fursa kama hiyo, kwanza ningetoa wito kwa waigizaji wenzangu wakubwa na wadogo kupitia tasnia ya film. Nimeomba management tusionyeshe tu filamu za nje, na pia tubase katika kunyanyua industry yetu kupitia filamu zetu. Kwa hivyo fursa ya kwanza, filamu yangu ambayo iko karibu inaitwa Hukumu, tutakuwa na billboard pale City Mall pamoja na kuonyeshwa ile filamu kwa muda wa mwezi mmoja, na sio kwangu mimi tu kwa sababu ni balozi, lakini hata kwa waandaaji wa filamu nzuri, na sio tu bora filamu ila filamu bora, kwa sababu ni mimi mwenyewe nitazihakiki, kwa sababu hatuwezi tu kuonyesha filamu kwenye cinema kama filamu itakuwa haijakidhi matakwa ya cinematic movie. Yeah. Kwa hiyo pia tunawakaribisha waandaaji wa film ambao wangependa kufanya launching pale pamoja na kuonyesha filamu zao.
Yaani yupo marehemu Agness Masogange.
Yes.
Sawa. Unaweza ukatuambia kidogo ukampa mtu utamu kwamba hiyo filamu inazungumzia nini humo ndani?
Filamu mimi naigiza kama mtu ambaye ni jambazi kwa taswira ya kwanza, lakini mimi sio jambazi, lakini hiyo inasababisha kifo cha mama yangu, kinasababisha pia kumwacha mke wangu, kinasababisha pia mdogo wangu kujinyonga. Yani ni story ambayo iko tofauti sana, lakini mwisho wa siku pia jibu linapatikana, si jambazi, lakini ni mtu wa aina nyingine tofauti na ile mawazo ya watazamaji na mawazo ya wahusika wa filamu. Kwa hiyo ni filamu ya tofauti sana, ila tusubiri tuweze kuona.
Okay, Hukumu ndo filamu ambayo anaenda kuizindua katika City Mall Cinema, lakini kikubwa humo ndani yupo marehemu Agness Masogange, na kama una taarifa mtoto wa marehemu Agness Masogange amefaulu kutoka darasa la 7 kwenda kidato cha kwanza. Hilo kwanza umepokeaje na msaada wako kwake upoje?
Nimefurahi kwanza kuona tuna mtoto ambaye brave na she's very smart, hongera sana kwake. Lakini yule sio mtoto wangu peke yangu, kwa sababu ni mtoto wa Tanzania nzima, ni mtoto ambaye amezaliwa na binti ambaye alikuwa mashuhuri katika namna yake. Hivyo kama mimi RAMMYGALLIS pia nilitoa wito katika filamu yangu, siku ambayo nitakayotoa basi nitatoa 25% ya mauzo ya filamu. Na huu mfuko sio tu kwenda kwa mtoto bali hata kwa baba wa marehemu.
Na tupo katika mazungumzo mazuri na baba marehemu. Muda wowote, saa yoyote nitasafiri kwenda Mbeya kwenda kufanya mazungumzo naye. Yeah.
Sawa sawa. Kulikuwa na utata kidogo mpaka unaamua sasa kwenda kule, au ni kwa sababu tu lazima ufuate zile process?
Nafikiri ni busara zangu mwenyewe, nimeona simu au sauti haitoshi bali kuonana ana kwa ana, kwa sababu nafikiri marehemu pia hajawahi kuigiza filamu na baba yake lazima ajue kwamba filamu ile alishiriki na alishiriki vipi na haki zake zinapatikana vipi. Kwa hiyo hivi vitu lazima viende kishule zaidi, kwa sababu nisije nikapata lawama au fedhea katika kitu ambacho kinaweza kikaeleweka.
Sawa sawa. Humo ndani marehemu Agness Masogange amecheza kama nani?
Amecheza kama binti ambaye ni mtoto wa waziri, lakini waziri huyo alikuwa anajihusisha na biashara haramu. Kwa hiyo baba yake alikuwa anafanya biashara ya madawa, lakini pia anaingia katika maisha yangu kama mpenzi, lakini mimi kuna kazi naifanya kupitia uhusika ninaovaa. Na kuwa kama mpenzi wake, lakini mwisho wa siku nabadilika na kuwa mtu mwingine tofauti na kumweleza kwamba sikuwa katika mazingira ya kuwa mpenzi wako, bali
Tusimalize uondo. Okay, poa. Sawa. Hii movie wakati inaandaliwa mpaka inakuja inafanyiwa finishing, nilisikia kulikuwa na utata utata sana, mali imeenda hivi imeenda vile mpaka inakuja kukamilika hapa. Tatizo hasa lilikuwa nini? Maana tulisikia ikuja, ikarudi tena, ikaja tena.
Filamu kidogo kulikuwa kuna utata ndani yake. Kwanza unajua watu wengi wakisikia filamu aliigiza Masogange yumo ndani, kwa hiyo pia watu walikuwa hawajui mwandaji wa filamu ni nani au ni yupi. Lakini pia tulikuwa tuna tatizo ndani ya filamu, tulipata itilafu ya sauti ndani ya filamu, ilibidi filamu pia iende Nigeria kwenda kufanyiwa kurekebisha upande wa sauti, kwa sababu sauti ziliingiliana za ambience na waigizaji. Lakini filamu sasa hivi imerudi na tayari iko tayari kwa niaba ya kuonyeshwa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kupitia Instagram account ya dada yake na Masogange, M Masogange, M Gerard, alikuposti na akaandika ujumbe ambao yani akakuelezea kwamba wewe ni mtu ambaye unatafuta kiki na vitu vingine kama hivyo, yani kukuchafua, yani in short tunaweza tukasema hivyo. Kikubwa hasa kwa rozi zenu ziko wapi?
Unajua kaka, huwezi kupendwa na kila mtu. Wewe sio sarafu wala sio pesa kwa lugha nyingine. Kwa hiyo sio lazima kila mtu akupende. Nimelichukulia tu kama changamoto na sikuona sababu ya kujibu chochote, kwa sababu Mungu alinijalia ubavu wa kunyamaza, kwa sababu mimi ni mwanaume na yeye ni mwanamke. Kwa hivyo hata hicho unachokizungumza nilikisikia, lakini sikukiona kwa macho yangu. Yeah.
Kulishawahi kuwa na tatizo kati ya wewe na yeye?
Hapana.
Unahisi ni nini sasa sababu mpaka ikafikia hapo? Au kuna vitu ambavyo mliahidiana, yani ulitakiwa kufanya kwa familia baada ya marehemu baada ya Masogange kufariki, au ukaenda kinyume? Yani hebu iweke clear.
Sikuwa na tofauti yoyote na dada yake hata hapo awali, na mara ya mwisho aliniita kuhusiana na hii filamu, lakini pia niliwaambia nitatafuta pindi filamu yangu ikiisha, kwa sababu nina haki ambazo nazihitaji pia kuzitoa. Lakini hizi kelele ambazo amekuja nazo yeye kunitusi kwenye mitandao ya kijamii, I have no idea, labda ni sababu zake mwenyewe binafsi.
Okay, baada ya posti zile na kukutusi kama wanavyosema, ushamfuata na kumweleza swala kama hilo au na kusort out hichi kitu ambacho kinaendelea?
Unajua kaka, mi tayari ni mtu ambaye natazamwa na watu wengi, kwa hiyo silazimishi kila mtu anipende. Kwa hiyo yeye mwenyewe mpaka ananitukana, basi kuna kitu ndani yangu ambacho labda kinamkera au kinamsumbua, sina sababu ya kutaka kujua. Kwa hiyo nimemwacha tu na nikamnyamazia.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Bwana, kama ulivyomsikia RAMMYGALLIS amekiweka clear hapa kwamba hakuna issue yoyote ambayo inaendelea kati yake dada yake Masogange pamoja na yeye, lakini kikubwa ameamua kukaa kimya na kuacha mambo mengine yapite. RAMMYGALLIS, sasa tunaona umeshapewa ubalozi na movie yako ya kwanza kupitia Instagram account yako hii ambayo inaenda kutoka utaizindua pale. Kwa nini umechagua pale? Au kwa kuwa ushapewa ubalozi basi ni free?
Kwa sababu kwanza kabisa lazima niitangaze ofisi yangu, maana City Mall Cinema au City Mall yenyewe ni ofisi yangu. Kwa hiyo lazima ni promote watu waje waone ukumbi wetu wa cinema jinsi ulivyokuwa na utofauti na cinema zingine. Lakini pili ni kwamba natumia fursa ya kuwa balozi wa City Mall na City Cinema. Kwa hivyo ni fursa pia na naitumia vilivyo, sio tu umekuwa balozi alafu usitumie fursa zako. Yeah.
Sawa sawa. Na hiyo movie lini ambayo unatarajia kulaunch na
Nafikiri baada tu safari yangu fupi ya kuelekea Mbeya, nitapanga tarehe na schedule, tuta arrange promotion schedule zetu, tutawatangazia, lakini sidhani kama itaisha Novemba, ni katikati ya mwezi wa Novemba. Yeah.
itaenda kufanya makubwa?
Makubwa, na itaanza kuandika historia ya kwanza,
Kwa nini umejipa asilimia hizo zote?
kwa sababu ni filamu ambayo iko kwenye international level, upande wa story, upande wa waigizaji, upande wa editings. Ni filamu ambayo imechukua mwaka mzima kuandaliwa, kwa hiyo na imani itakuwa filamu ya tofauti na zingine.
Uteuzi wa Mwana FA na Richi Mtambalike umeupokea vipi na unahisi zile quarrels kati ya wasanii pamoja na BASATA zitaisha?
Nafikiri walioteuliwa watumie nafasi zao ili kutuwakilisha vema na pia kuonyesha namna gani sanaa yetu inatakiwa iende au ipelekwe, kwa sababu tayari wao ndo mabalozi wetu. Na pia pongezi za dhati kwa ndugu yangu Single Mtambalike ambaye ananiwakilisha mimi kwenye upande wa industry ya Bongo Movie. Na imani kaka yangu atafanya vema, na najua yeye ni kiongozi hata kwenye tasnia ya film. Yeah.
Ukiwatoa wawili mmoja na kupa nafasi ya kumchagua, unahisi angekaa kwenye bodi ingekuwa poa zaidi?
Jacob Steven.
Basi poa. Kwa nini Jacob?
He's my best friend.
Urafiki ndio umeingiza hapo.
Yeah, unajua kila mmoja ana mbuyu wake, basi Jacob mimi ni mbuyu wangu.
Basi poa. Bwana, tulikuwa na RAMMYGALLISS, umemsikia ameongea vingi kuhusiana na sinema yake hiyo ambaye alicheza na mwanadada ambaye sasa hivi ni marehemu Agness Masogange, lakini kikubwa atarudisha zile asilimia ambazo alitakiwa kuzitoa kwa mtoto wa marehemu Agness Masogange ambaye sasa hivi amefaulu katika darasa la 7 na sasa hivi anaingia kidato cha kwanza na support kubwa. Amesema RAMMYGALLISS ataitoa ili kuhakikisha anafika mbali kabisa. Nilikuwa na RAMMYGALLISS, naitwa Bernard Mpangala, lakini nyuma ya kamera Boy Perfect ndo alikuwa anahusika. Mpaka wakati mwingine, asante na kwaheri.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.